Redio Adventist Rwese kwenye fildi ya Kivu ya Kaskazini DRC imekuwa mbaraka mkubwa katika mahubiri ya Njombe Net Event. Tangu Sabato ya tarehe 9 Mei 2026, redio hii inaendelea kuwa daraja ya tumaini lenye baraka inayorushwa kutoka Njombe, Tanzania. Redio Rwese, sauti ya matumaini kwa watu wote, inaunga mkono Hope Channel Tanzania kurusha tena matangazo hapa nyumbani kwa nyakati za mbashara, na pia imetenga muda wa marudio.
Ndiye aliyesema usiwe na miungu ya kuchonga, ndiye aliyesema usiwe na miungu mingine. Ukishika zote ukaharibu moja, ni sawasawa na aliyeharibu zote. Na hapa ndipo shida ilipo. Unajua shetani hahitaji uwe loyo sana kwake. Hiyo sio shida ya shetani. Shetani anahitaji tuwe partially loyal. Yaani hataki uwe eti mtenda dhambi mkamilifu. Yeye anataka tuwe mtenda dhambi kidogo tu.
Na shuhuda ni hizi hapa.
Radio Rwese nyinamukwama yokutsibu, nyinamukwama kwamahubiri we Tanzania omundu amaholha kumbi ithwabya nerikyiribya iwambalha Tanzania ibakahubiraya
Redio ya Rwese ninaisikiliza sana. Kwa sasa ninasikiliza mahubiri ya Tanzania. Nilisikia mhubiri akieleza kusema mtu akifariki tusihangaike, tuwe na tumaini, kwa sababu mwaminifu kwa Mungu anakuwa analala usingizi.
lhuholho kusangwa oyo nimubuyirire iniakalya iwitsire.
Hilo ni tumaini kuu kabisa.
Nyinamuthasya Eryoswire kabisa.
Msikilizaji timamu wa Radio Adventiste Rwese, na nimeendelea nikifuata mahubiri ambayo yanaendelea kisikilika kwenye mtandao wetu wa radio, ila mimi nina furaha sababu yule ambaye anaendelea kihubiri hayo mafundisho anaitwa kwa jina la Baraka, na yule ambaye anaendelea kusimamia Radio Adventiste Rwese naye anaitwa kwa jina la Baraka. Na mada makuu ambaye anasema tumaini lenye baraka limetufurahisha sana, na inapasha onekana kwamba tunapounganisha majina tatu, Baraka ambaye ni mwalimu, Baraka ambaye ni msimamizi, na mada makuu ya tumaini lenye baraka yametusaidia sana na tumevuviwa sana kabisa. Nimefuata kipindi cha unyumba, kipindi cha afya na kipindi cha kurudi madhabahuni, yani kipindi cha maombi.
Thunemukwama eTanzania bawithe emikutano thunemukwama omukutano oyo.
Tuko nafuatilia kule Tanzania wanakuwa na mahubiri.
Pastor nibwa akabya akasomesaya ndeke neryo omwasi Kiswahili kyirikyiri nahu thunemukwama thunemukwama byabya buli dolholho.
Mchungaji anayehudumia familia anahubiri vizuri, japo maneno mengine ya Kiswahili yananiruka, lakini kila jioni tunafuatilia.
Baghendeleye batya bathathusomesya thunemowa thunemukwama hakanibya nabandu ibanemuwokoka busana nemikutano tu eyikabya oko radio.
Basi waendelee hivi, tunawaunga mkono, tunawafuata vizuri. Ninaripoti kutoka Rwese, Kivu ya Kaskazini, DRC. Mimi ni Silva Muindo, Hope Channel Tanzania.